Mimi ni mtu wa Mungu, sio Mkristo.
Wewe ni mtu wa Mungu na ufate dini yoyote.
Mimi sifuate dini.
Na ni kwa nini ufate? Mimi kwa mujibu wa Waislamu, ama utuulize sisi. Swali la kidini sio siasa.
Swali la kidini. Unajua mimi sijui habari ya nini ya Islamu vile mnaendelea.
Wewe hujui vile mambo ya Waislamu vile imeendelea. Na una swali ungependa kuuliza?
Swali.
Hauna swali mzee wangu?
Sina swali lolote.
Tulia tu hapo kidogo. Kijana, uko na swali leo? Hebu mpatie ulize swali nimkaribishie mwalimu. Jua imenichapa kweli.
Mimi ni mtu wa Mungu, sio Mkristo.
Wewe ni mtu wa Mungu na ufate dini yoyote.
Mimi sifuate dini.
Na ni kwa nini ufate? Mimi kwa mujibu wa Waislamu, ama utuulize sisi. Swali la kidini sio siasa.
Swali la kidini. Unajua mimi sijui habari ya nini ya Islamu vile mnaendelea.
Ha? Unataka afufue aliyekufa, atembeze kiwete, ama unataka gani? Unajua Wakristo mna shida moja, hamuamini mpaka muone miujiza, mpaka msikie viwete wanatembea, vipofu wanaona. Hapo ndipo imani inaingilia. Sasa sikiliza, miujiza kwanza sio nguzo ya imani. Na ukiona watu wanaotaka sana miujiza, Yesu anawatukana, anawaita nini? 12:38 kwanza. Ukisikia mtu anatakataka miujiza, Yesu kuna jina anawapatia. 12:38 Mathayo. Ama mpaka tukuibie Hamisi wito, Hamisi wito thiĩ na wega nĩtũkonana, nĩtũkonana kũu matu-inĩ. Icio mainaga a ũrĩa akaro kũrĩa mathiko-inĩ, mainaga rĩrĩa marathiĩ gũthika andũ. Teremka chini.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Ndio hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
wakamjibu wakasema,
wakamjibu wakamwambia Bwana Yesu, Mwalimu,
Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
tunataka kuona ishara, tunataka tuone muujiza kwako. Sasa kama vile huyu anataka aone muujiza kwa Muhammadi, walikuja Mafarisayo wakawa wakitaka waoneshwe muujiza na Nabii Isa ama na Bwana Yesu. Tunataka kuona magegania kuma kuri we, tunataka kuona muujiza kwako. Teremka chini.
Akajibu akawaambia,
Yesu jawabu la kwanza anatoa hatari sana, ni jawabu motomoto. Akajibu akasema,
kizazi kibaya na cha zinaa,
mpe. Kumbe walipodai miujiza kwa Yesu, Yesu aliwaita kizazi cha nini?
Waliotaka miujiza, Yesu aliwaita kizazi cha nini? Rudia tena, kijana anatafuna tafuna hapo. Kwa lugha ya Kiswahili, Kiswahili ya pwani aliwaita wanaharamu. Sikiliza vitu sasa.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara.
Ndiyo mpe. Kumbe Yesu wale waliomuomba miujiza aliwaita wana nini?
Haramu.
Ina maana wenye kupenda miujiza ni wana nini?
Wanaharamu. Lakini angalia.
Tulia sasa, pole pole kijana. Hiyo mimi nimekuonyesha ya kwanza tu na kufahamisha, ama kutoa hiyo sikuwa pengine na kukanyaga. Nilitaka tu nikupatie nikuonyeshe ibra kwamba miujiza sio ishara ya imani, na kuhitaji miujiza sio kumaanisha kwamba miujiza inaleta imani. Na ukitaka kujua kweli waliotaka miujiza ni wanadamu, ni kwa sababu wengi walitaka miujiza kwa manabii, kwa sababu wengi walikuwa ni wachawi. Na ndiposa Musa akapewa miujiza mingi, kwa sababu zama za Nabii Musa wachawi walikuwa wengi sana, ili Mungu atofautishe baina ya miujiza na uchawi. Nabii Isa vile vile, ama Bwana Yesu alipewa miujiza mingi sana, maana zama zake wachawi walikuwa wengi na watu wasioamini na wanadamu walikuwa wengi zama zile. Lakini zama za Muhammadi sio sawasawa na za Isa. Ndio Mungu anasema nini kuhusiana na Muhammadi? Patie huyo maiki. Msomaji, 13:7 Qur'ani, Suratul Rad.
Ndipo
Al-Rad.
7
13:7.
inasema bismillahir rahmanir rahim, 13:7 inasema,
Ndiyo. Ndiyo.
na husema wale waliokufuru,
Mwenyezi Mungu anasema wale waliokufuru, watu wasiokuwa na imani, wenye kukanusha maneno ya Mungu, wenye sifa wala sio jina hasa, wenye kuitwa makafiri, yani waliokufuru.
mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
Unasikia watu ambao ni wenye kufuru huwa wanasema, wanauliza, kwa nini Muhammadi hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
Hakika wewe ni mwonyaji,
Hakika wewe Muhammadi ni muonyaji.
na kila kaumu ina mwongozo wake na namna yake ya kuongoza.
Mpe maiki. Kumbe kila watu wana mwongozo wake na namna ya kufanya nini, ya kuongozwa. Kazi ya Muhammadi ni kuonya. Yeye alikuja kuonya, si kuleta miujiza. Kila nabii alikuja na mwongozo wake kulingana na watu wake. Hawa Waislamu unaona hapa hawawi Waislamu kwa kuona miujiza. Wao wanaamini kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema na kile ambacho Muhammad amesema. Basi hawahitaji kuona miujiza ili waamini, kwa sababu yeye Muhammadi kazi yake ni kuleta hoja. Waislamu wanaamini kwa hoja na dalili zilizo wazi, sio kwa miujiza. Lakini kwa vile wewe umeomba, itabidi moja kwa moja nikupatie mmoja wa miujiza ya Muhammadi. Uko tayari kijana? Hiyo Qur'ani, unaona Qur'ani hapo? Hiyo ni muujiza. Hiyo kama ulitarajia nikuoneshe kipofu akiponywa na Muhammad, pole sana. Hii Qur'ani ni muujiza. Qur'ani imeteremshwa mwaka wa 610 AD, karne 15 zilizopita, 1500 years ago, na hakuna nukta moja wala herufi moja ya Qur'ani imebadilika mpaka zama hizi tuko. Huo ni muujiza. Qur'ani miaka 1500 ilipoteremka mpaka saa hii maandishi ya Qur'ani Vile vile the original scripture, namna ilivyoteremka kwa Muhammadi ndivyo tulivyonayo mpaka saa hii Qur'ani, na ndivyo itakavyokuwa mpaka vizazi na vizazi zitakazokuja, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni a miracle, ni muujiza. Tuko pamoja?
Eh.
Sio kama Biblia. Biblia saa hii tuko na type nyingi sana. Kila mwaka lazima Biblia ifanyiwe usahalisho, yani isahihishwe, inaangaliwa ni wapi ilikosewa pande hii ndio ikitoka nyingine warekebishe. Kila mwaka wanarekebisha Biblia, lakini Qur'ani, the original scripture in Arabic, maana hii ni tafsiri, original ni Kiarabu. Qur'ani iko vile vile, na ndani ya Qur'ani inataja, ikiwa yenyewe ni muujiza, inataja muujiza wa Muhammad ndani. Mpe huyo maiki msomaji.
Nipo
Suratul Kamal, sura ya 54 aya ya kwanza.
54 aya yake ya kwanza.
Al-Kamal, maana yake mwezi. Mzee ameenda. Lakini upitie mzee, nitakupatia wewe kofia ukuwe Islamu. Teremka chini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio
Saa ya kufika kiyama imekaribia
Qur'ani inasema saa ya kufika kiyama imekaribia.
na mwezi umepasuka.
Mpe maiki kijana.
Eh.
Qur'ani inasema saa ya kufika kiyama imekaribia, sawa?
Eh.
Na mwezi umefanya nini?
Imepasuka?
Wewe unajua mwezi ulipasuka lini?
Hapana.
Wewe unajua mwezi uko na crack katikati?
Hapana.
Utasoma, unajua bado kijana mdogo, ulimaliza 8 juzi, unaenda chuo kikuu.
Niko na swali lingine.
Subiri kwanza. Mwezi kawaida yake wanasayansi waligundua kwamba katikati ya mwezi kuna crack. Sisi hatuonagi hiyo crack tukiwa hapa duniani, lakini wale huenda huko kwa mwezi wanaonaga ile crack. Mwezi uko na crack katikati, na sivyo Mungu alivyoumba. Alipoumba mwezi, Allah hakuweka crack katika mwezi. Mwezi ulipasuka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Muhammad alipopewa utume katika mji wa Maka, walisikia baadhi ya wafalme, akaja mmojawapo wa wafalme kutoka katika nchi ya Syria, jina lake akijulikana kama Habib Malik. Alifunga safari kwenda katika mji wa Makkatul Mukarrama kwenda kumulai na kumuuliza maswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nikienda kwa haraka nikidhihirisha na kuonesha huu muujiza, tena hakuna mtume ambaye aliwahi kufanya muujiza kama huu uliofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliingia katika mji wa Maka huyu mfalme akiwa na jeshi la watu 12,000. Wakati ule mtume alikuwa na adui yake ambaye ni ami yake akijulikana kama Amru ibn Hisham ibn Mughira. Mtume akampa sifa akamuita Abu Jahal, yani baba ya wajinga. Huyu mfalme alipofika katika mji wa Makkatul Mukarrama alikutana na Abu Jahali. Abu Jahali anashangaa. Kwa Abu Jahali zama zile ni wazee wa kusema katika mji wa Maka. Alikuwa ni tajiri, tena lijikafiri likubwa kabisa. Ninamwambia yeye mfalme wa nchi ya Sham, kipi kimekuleta katika mji wa Maka? Anasema nimekuja Maka, nimesikia kuna mtume jina lake Muhammadi, nimekuja nimuulize maswali ya aina tatu ambayo akinijibu mimi na jeshi langu tutakuwa Waislamu. Abu Jahali anamwambia mfalme, ai, namna ninavyomjua yule mchawi, swali la aina yoyote atakujibu. Maana Abu Jahali hakumtambua Rasulullah kama mtume wa Mungu, alimtambua kama mchawi. Na ndiyo Qur'ani inasema nini? Msomaji soma hiyo 54:1 mpaka 2.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo,
Saa ya kufika kiyama imekaribia
saa ya kufika kiyama imekaribia
na mwezi umepasuka,
na mwezi umepasuka,
na wakiona muujiza hugeuka upande
na wakiona muujiza hugeuka upande.
na kusema uchawi tu huu wake.
Huu ni uchawi tu wa Muhammad unaendelea.
Unazidi kuendelea.
Huyu mfalme akamwambia Abu Jahali, sikiliza maswali yangu. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Abu Jahali inasemekana alifurahi sana, akasema Muhammad atakipata sasa. Kama kuna muulizaji maswali duniani, basi Habib Malik ndiye kiboko yao. Inasemekana Habib Malik zama zile alikuwa anajulikana kwa kuuliza maswali. Hakuwahi kuuliza swali likawahi kupata jibu. Huyu mfalme hakuwahi kuuliza swali kabla ya kukutana na Muhammadi lile swali likapata jibu, lakini laudi hii anakutana na kiboko yao. Wamekutana katika uwanja wa hadhara. Habibu Malik anamwambia Muhammadi, nikikwepa mengi nikienda to the point, anamuuliza Muhammadi, Mola wako ndiye ameumba jua? Akasema naam. Mola wako ndiye ameumba mwezi? Akasema naam. Mola wangu ndiye ameumba kila unachokiona na kile ambacho haukioni. Mfalme anamwambia Muhammadi, tarehe ya Kiislamu inasema ilikuwa kama saa 7 hivi. Mfalme anamwambia Muhammadi, nataka jua lizame. Jua lilikuwa limepita katikati kidogo. Jua lipotee mchana. Jua likishapotea, giza iingie duniani mchana. Giza ikishaingia, mwezi utokee. Mwezi ukishatokea, mwezi ushuke, na mwezi ukishashuka ushuhudie kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Allah hafanyi hiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anainua mikono yake kuelekea mbinguni, akasoma dua iliyoko katika Suratul Imran, dua iliyoko katika Suratul Imran kama sikosei, sura ya 3 aya nambari 23. Allah anasema kulillahumma malika mulki tutil mulka man tasha, mpaka mwisho. Mtume alipomaliza ile dua, ghafla mchana jua lilizama likapotea. Baada ya jua kupotea, giza ikaingia katika mji wa Makkatul Mukarrama. Baada ya giza kuingia, mwezi ukatokea. Baada ya mwezi kutokea, mwezi ukashuka taratibu. Wale masahaba waliokuweko zama zile walikuwa kama masahaba 83, 84, tarehe ya Kiislamu inasema. Waislamu walikuwa saa hiyo ni 80 something. Wacha saa hii tuko kama pofu la bahari. Makufari wamejaa katika kiwanja cha muhadhara, walikuwa zaidi ya 100,000. Na hii ndiyo sababu ilifanya watu wa Madina wakampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakatamani heri Muhammadi angetumwa katika mji wa Madina. Ghafla mwezi unapasuka, unatamka maneno ya Kiarabu, unasema mimi ni mwezi na nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Jahali anaona na mdomo. Sio kawaida mwezi kuzungumza. Leo umesema, kisha mwezi unazama, ukarudi ukazama, mwezi ukatoweka, kisha ikaingia giza. Baada ya giza ukaingia mwanga. Tarehe ya Kiislamu inasema kama ilikuwa saa 7 kamili ya mchana, ilirudi saa 7 kamili. Huo ni muujiza aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makkatul Mukarrama. Patia kijana. Na ndiyo sababu ya kushuka hiyo aya ya kwanza na ya pili ya Suratul Qamar. Unasikia kijana? Na sisi Waislamu nimekueleza hatuamini kwa kuona miujiza. Leo ile miujiza inayofanywa huku ni sarakasi. Vipofu wanaona. Anakuja jamaa ni kipofu, Vipofu wanaona, viwete wanatembea. Akija kipofu anaambiwa, ninakukemea katika jina la Yesu, pepo wa kutoona na kuamuru toka, come out. Akimaliza hivyo, kipofu anaanza kufungua fungua macho, anaanza kuona. Anaulizwa, unaona? Anasema nimeona katika jina la Yesu. Kipofu anaulizwa, hii kitambaa unaiona? Ndiyo ninaona. Ni ya rangi gani? Kipofu anasema hii kitambaa ni ya rangi ya yellow. Alijulia wapi? We mwenyewe mwenye macho, ili ujue marangi, si umesoma shuleni ukajua hii ni nyeusi, hii ni nyekundu, hii ni ya zambarau, umesoma darasani.
Ndio.
Lakini huyu kipofu hajawahi ona, leo ameona kwa mkutano, anajua marangi. Hawa ni kina Jackie Chan, wanalala wakitrain huko usiku, wanakuja kutuonesha sinema kiwanjani. Tuko pamoja kijana?
Ndio.
So hiyo miujiza isikutishe. Viwete jamaa amezoea mguu kufunga namna hii, anatembea akirukaruka, ikifika pale kiwanjani anaambiwa come out, anaanza kufanya fanya mguu namna hii, anaanza kutembea pale. Hizo ni sarakasi. Tuko pamoja?
Ndio.
Miujiza wachana nayo, fuata haki na dalili zilizo wazi. Wasemaje kijana?
Kuna sura huu mwalimu alisoma jana. Wakati alipoulizwa swali ya mahali Adamu alitoka, kuna sura alisoma kwa Qur'an. Unaweza rudia mwalimu? Unaikumbuka?
Hawezi kumbuka mpaka umkumbushe. Wewe si ndio ulikuwa mwanafunzi? Kwani ulikuwa unasomea dirishani?
Unajua sio mimi nilikuwa nimeuliza swali. Aliuliza swali na ndugu yangu mahali mtu alitoka Adamu
Adamu si alitoka kwa Mungu, nani ajui maana mtu alitoka hapo. Mpe huyo mic. Patiana mic. 15:26 Qur'ani. Sikiliza vitu.
15
26 Al-Karim.
29
26.
26. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
26.
Aha.
Na majini
27.
ya 27 15 27.
Aha. Aha.
Na majini
Soma 26. Basi wewe ulikuwa umeruka.
na tulimuumba mwanadamu kwa udongo.
Mwenyezi Mungu anasema na tulimuumba mwanadamu kwa mpe mic. Kumbe mwana mtu aliumbwa kutokana na nini?
na udogo.
Akaumbwa na nani?
Hapo umesema na tukamuumba mwanadamu. Walimuumba wakiwa ngapi?
Walimuumba wakiwa wangapi? Mpe huyo maiki. Msomaji, naomba uchukue implement Saidi, naomba uende pale ukasome. Anauliza, unajua hili linasumbua watu sana. Na tuliumba mwanadamu, walimuumba wakiwa wangapi? Wakristo, haki ya Mungu mna matatizo. Anataka kujua Mungu alikuwa anaumba wakiwa wangapi? Imprimatur Bible, Biblia ya Katoliki.
Niko hapo tayari.
Ndio.
Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:26 maelezo yake.
Haya.
Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
1:26.
Ndio.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ehe. Sikiliza kijana, kila kitu imeelezewa. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi kwa kusema tufanye badala ya kusema nifanye?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Ndio. Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Ndio.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ehe. Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi wa fumbo.
Ni usemi, it is called a majestic. Mimi nasema kijana, unajua wewe umetoka primary juzi, ndio hii elimu bado. Hii inaitwa majestical plural. Utasoma ukipata pata tu vile unazidi kusoma utajua Mungu anatumia wingi. Huu ni usemi unatumiako mpaka na wakubwa wengi wa nchi. Hebu sikiliza.
Wataka kutuonyesha utukufu,
Wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo,
ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu.
utajiri wake Mungu Elohim.
Kwa Kiebrania Elohim ndilo jina la kawaida la Mungu.
Ndio? Ndio?
Neno hilo ni pia jina la wingi mahala pa El, ambao ni jina la umoja.
Ndio.
Desturi ya kusema si badala ya sisi badala ya mimi
Sikiliza kijana, desturi ya kusema sisi badala ya mimi
ni desturi ya wakubwa wengi hata hivi sasa penye mataifa mbalimbali.
ni desturi ya wakubwa wengi, sio kwamba ati Mungu alikuwa na mwingine wa kiumba. Hii inaitwa majestical plural. Yaonesha ile utukufu wa Mungu, cheo na utajiri wake Mungu. Sio kwamba walikuwa na mwingine wa kiumba, ni yeye, lakini anatumia majestical plural. Patia huyo ndugu yake, huyu ndugu yake mkubwa Justus, habari ya leo?
Sema sema. Nzuri labda yako.
Sijui leo uko na swali gani? Maana mimi huwa nasikia maswali yako mazuri, tena maswali yako ya kusoma.
Ya. Ya.
Sijui leo uko na swali gani?
Leo sina. Leo swali ninalo, lakini is still the repetition of what we had yesterday.
Usinipeleke kule kule unakotaka kunipeleka huko hakupendwi sana, hususan katika nchi yetu ya Kenya.
No. Sio huko. Tangu mwanze kuja hapa siku nenda siku rudi.
Oh, sawa. Lakini mambo ya kutuagana na kulipuana hapa, hiyo tuache.
Hapo nimeacha. Hapo siko kabisa. Nimekuwa nikija katika mhadhara na maneno yenu yote, mahubiri yenu yote, it is revolving kwa dini.
Ndio. Kabisa. Hata tuende wapi ama wapi, mwisho tunarudi pale pale kwa dini ya Uislamu.
Hapo sasa. Lakini dini si siasa.
Ukweli.
Kwa sababu na dini si uongo. Kwa sababu sasa hivi kukuuliza ni version gani ya Bible imetolewa 2017?
Ukweli.
Unaweza niambia?
Asijaenda kwa bookshop kuangalia.
Sasa mbona unasema 2016?
Ziko. Mimi nadhani hata hii iko hapo ni ya 2013 zinatokanga bado.
2016? 2016
Hiyo ni ya lini? Hebu angalia hiyo ni ya lini? Hiyo ni ya 20 nini? Hiyo wameandika 20 nini? Hiyo ni ya 2010.
Haya.
Ziko hiyo ya .com 2010 kwani ni lini?
2010. Umesema kila mwaka.
Haitatoka tu.
Umesema kila mwaka Biblia hubadilisha. Sasa hivi ninakuuliza 2016, 2015 ni gani imetoka?
Sijaenda kuangalia.
Haya, sawa basi.
Nitaangalia.
Haya, nikuulize swali lingine. Wakati Benjamin amekuuliza swali, umesema Wakristo tuna shida.
Ndio.
Benjamin ni Benjamin.
Ndio.
Wakristo umegeneralize. Umesema Benjamin, Wakristo mna shida. Kwa sababu sio Benjamin tena, ni Wakristo.
Ndio.
Mbona umesema hivyo ndugu yangu?
Kwa sababu Benjamin ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Na pia mimi sijakutana na Benjamin peke yake.
Aha. Aha.
Nahubiri hii Kenya yote mpaka misho ya Kenya.
Ukweli.
Mimi hakuna town iko ndani ya nchi ya Kenya sijahubiri.
Ukweli. Ukweli.
So nimekutana na Wakristo kila aina na hali yao ni ile ile moja.
Lakini kidogo sijui utakubaliana nami ama utaenda pande zingine, lakini nakwambia hivi. Kosa la mtu ni mtu. Kosa la mtu msalaba ni wake.
Ukweli.
Ukikosa sasa hivi sitasema ni ndugu zangu wa Kristo ambao wamekosa.
Ukweli.
Wewe ndio utakuwa umekosa.
Ukweli.
So kidogo kidogo haya sawa.
Haya, sawa. Samahani basi. Leta swali sasa.
Haya. Nataka ni tuongee kuhusu dini sasa.
Ndio.
Tujue atusomee dini ya ukweli kama jana alitusomea.
Oh.
Ya.
Anasema usome dini ya ukweli, amependa sana kusikia hiyo.
Ya.
Hebu msomee tena asikie. Hebu nione Waislamu wangapi wako kwa mkutano huu. Jazakallah. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi wanatusikiza huko. Barikiwa brother. Naona brother mwingine kule. Hebu njoo nisalimie brother. Oh, njoo.
Mimi sikatai, wewe njoo unisalimie. Huyo ni muoga. Msomee.
3:19 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
Wacha niifungue.
Anapenda sana hiyo aya. Huyo kiboko yetu amekuja. Anasubiriki giza ikiingia, anasema mimi ndio kiboko yao, na siku zote hatumpati. Wewe kijana, patia naibu pasta nafasi.
Wacha apumzike.
Sio pasta, ni naibu pasta. Pewa kiti hapo. Yule kijana mdogo.
Hata umepewa tayari. Huyo hata ni Muislamu alikuwa amekaa.
Sawa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Imesomwa.
Sio hiyo. Kuna zile traits za dini ya haki, dini ya usawa, dini sawa ambayo alisoma jana. Ndio nataka hizo traits atusomee.
Alafu
Swali langu, I will base my question kulingana na hiyo nini sasa.
haya 1:26.
Tukisomewa.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzui ulimi wake kwa hatamu.
Ndio. Na kesho tuko Mololo. Kesho tuko Mololo. Pale Mololo tunajua insha Allah watasilimu wengi wamejaa pale. Kesho hatubadilishi. Kesho kwa uwezo wa Allah tuko hapo Mololo. Unasikia naibu pasta? Najua kanisa yenu iko hapo. Niliona kibao inaelekeza hapo kanisa ya Rashidi Atulo. Teremka chini.
Inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwamba kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia mawaa.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Pasipo. Ehe.
Pasipo nini?
Mawa.
Mawa. Anasema dini iliyo safi ni ile ambayo watazama mayatima.
Mayatima. Ehe.
Siku mingi unasema Wakristo, dini ya Ukristo sio dini ambayo ni safi, sio dini ya sawa. Nataka uniambie vipi Wakristo wanafanya ambayo isiwe wanaambatana na this verse.
Unajua brother, tatizo ni kwamba Ukristo sio dini.
So that you can come to a conclusion. Ukristo ni nini?
Eh?
Ukristo ni nini?
Wewe unaitwa nani?
Justus.
Nikisema Justus inaweza kuwa dini. Eh? Kuna dini inaitwa Justus. Kwa sababu Justus ni jina la nani? La mtu, sawa? So jina la mtu haliwezi kuwa nini?
Dini.
Mpe huyo maiki, Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema hivi.
Ndio. Mathayo 1:16.
1:16 kitabu cha Mathayo mtakatifu
Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe mamwendete akamaruta. Umefika?
kabisa.
Twende.
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mmewe Mariamu
Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
mpe. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu anayeitwa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo ninyi wa Kristo hamuna nini?
Ngoja kidogo.
Nishagoja.
Ngoja kidogo.
Ndio hiyo nishagoja.
Aha. Kristo ni jina. That is a noun. Na Ukristo
Ukristo sio Ukristo. Nataka andiko kwanza ndani ya Biblia itaje Ukristo leo niokoke.
That is Christianity.
Where in the Bible you get or find a word Christianity?
Ukristo inamaanisha nini? Ukristo inamaanisha nini?
Sijui.
Sasa kama hujui ndugu yangu, mbona unasema sio dini?
Kwa sababu mimi najua Kristo ni jina la Yesu linalomaanisha the anointed one.
The anointed one.
Yes.
Kristo inamaanisha the anointed one. No.
Mpe huyo maiki msomaji anasema no. Chukua Biblia hiyo King James Version ukurasa 282. Nini maana ya neno Kristo?
Ukurasa 282.
Ndiyo.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
maana yake ni mti wa mafuta.
maana yake ni Mafuta, the anointed one. Wewe ni wapi? Teremka chini.
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta
ili awe mfalme
ili awe mfalme au kuhani au nabii, kwa Kiyunani
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
mpe. Kumbe Kristo ni anointed, mwenye kuwekwa wakfu ama mwenye kutiwa mafuta.
Ukweli hapo.
Ndio.
Acha nikuulize.
Ehe.
Muslim, hauwezi taja Muslim bila kutaja Muhammad.
Unaweza kwani ukisema Muislamu lazima utaje Muhammad? Sio lazima.
Sijana nisema hapa kama umtii Muhammad la sasa hautaingia katika nini?
Hiyo ni lingine.
Paradiso. Ulisema hivyo?
Bila kufuata Muhammad jikoni, mpe wewe maiki. 11:17 Qur'ani, sio mimi nimesema. Sikiliza Qur'ani inasema.
Sawa sawa.
Bila kufuata Muhammad unakuwa chips, unapikwa.
11.
Tena ukiiva unarudishwa tena. Unapata nyama yako tena vizuri, alafu unarejeshwa tena, unaiva tena.
Hakuna expiring date huko.
Allah anasema hatazidishia watu ila adhabu kule. Ndio siku makafiri wataona moto wa Jahannam, watasema ya laitani kuntum turaba, yaani afadhali Mwenyezi Mungu angetubadilisha tuwe mchanga. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama wanyama watafufuliwa kama tutakavyofufuliwa. Atafufuliwa simba, atafufuliwa nyoka, watafufuliwa wanyama, kisha Mwenyezi Mungu atabadilisha wale wanyama watakuwa mchanga. Makafiri wakiona hivyo, alafu wanaangalia jahanamu, watatamani wabadilishwe kama walivyobadilishwa wale wanyama. Ndio watatamani wabadilishwe wawe mchanga kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Teremka chini.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi tokayo kwa Mola wake,
Ndio. Basi je, mtu ambaye yuko na dalili wazi inayotoka kwa Mola wake,
naye ni Nabii Muhammad,
naye huyo mtu si mwingine ila ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na
Teremka chini.
anafuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
Na Muhammad anafuata shahidi huyo, dalili anayotoka kwa Mwenyezi Mungu ambacho ni kitabu cha Qur'ani.
nayo ni Qur'ani, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Na kabla ya kitabu cha Qur'ani, hapa Mungu ameweka Injili kando, ameweka Zaburi kando, amesema kulikuwa kitabu cha Musa. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Musa ndicho kitabu cha sheria sawasawa na kitabu cha Muhammad Qur'ani. Lakini Injili ni habari njema, haina sheria ndani yake. Zaburi ni nyimbo, haina sheria ndani yake. Ndio Mungu anasema kabla ya hii kitabu cha Qur'ani kulikuwa kitabu cha Musa. Maana kitabu kinachofanana na kitabu cha Qur'ani ni Taurati ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na ndio anasema tumempeleka nabii kama tulivyompeleka nabii, tumewaletea nabii kama tulivyopeleka nabii kwa Firauni. Kwa hivyo mtume ambaye anafananishwa na Musa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka chini.
kilichokuwa kiongozi na rehema,
Ambacho hicho kitabu kilikuwa kiongozi na rehema,
nayo ni Taurati
ambayo kitabu chenyewe ni kitabu cha Taurati.
ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad. Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo.
Basi hao walioongoka wanamwamini yeye,
Wale wameokoka, sio kuokoka. Sisi Waislamu hatuokokagi, tutaokoka. Sio kwa unajua kuna mtu nasikia na nimeokoka. Niliokoka mwaka wa 82. Yesu ni Bwana. Tokea mwaka huo mimi nalala na Yesu, naamuka na Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ana vituko hawa. Teremka chini.
na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Na atakaye mkataa Muhammad, sikiliza, hapo ndipo penye maneno, hapo ndipo Wakikuyu husema hau niho mbũri ĩkuĩire tara. Atakaye mkataa Nabii Muhammad katika makundi ya maadui, basi
basi moto ndiyo mahala pa miadi yao.
hao watu wajitayarishe kwenda jikoni. Ukikataa Muhammad utaenda kupikwa. Moto ndiyo mahala pa miadi ya umpe. Justus.
Sio mimi.
Aha.
Qur'ani ndio inasema ukimkataa Muhammad wapi?
Motoni.
Sio mimi.
Hiyo ni Qur'an. Sijui chochote cha Qur'an. Chochote sijui, mimi najua Biblia. So anything to do with the Quran, I'm out. That's my stand. Sasa acha nikuulize. Unasema wewe mwenyewe umenirahisishia kazi.
Sana.
Nimesema hivi, huwezi sema wewe ni Muislamu kama haufuati matendo ya Muhammad.
Kabisa.
Na ukakataa.
Mimi nimesema.
Ukasema unaweza kuwa Muislamu.
Wewe ulitumia Kiswahili baya.
Ehe.
Ulisema huwezi itwa Muislamu na hakuna bila kuweka jina Muhammad.
Ehe. Ehe.
So hiyo Kiswahili yako ndio ilikuwa baya.
Haya sawa.
Ukiweka Kiswahili vizuri ni kwamba huwezi kuwa Muislamu bila kufuata Muhammad.
Yeah. Aha. Aha.
Na vile vile sharti ya Mkristo kwenda peponi mpaka muamini Muhammad.
Aha.
Sikiliza hapo vitu.
Aya, sikiza kidogo. Waislamu wanamfuata Muhammad.
Ndio.
Wakristo tunamfuata Yesu.
Andiko moja tu, Wakristo wanafuata Yesu, munibatize hapa.
Yesu anasema ngoja.
Andiko moja tu, tusitumie mate hali ya kuwa wino upo.
Aha.
Ndani ya Biblia ipatikane andiko moja, Wakristo wanafuata Yesu.
Aha.
Mimi msikitini siendi tena.
Aya. Wacha kidogo, just give me time.
Time you have been given the time.
Niangalie katika my archives.
Tafuta, tafuta. Brother. Haya, peana, uko na swali wewe? Ama nipeane huko? Huyo hana swali, patia Pastor Mudogo. Kaa tu chini brother.
Sio wamesimama.
Subiri, unajua huwezi, hebu chukua mic Saidi.
Haina shida. Mimi nimezoea, sikiza mwalimu, si kwa madharau, si madharau, lakini nimezoea kuongea nikiwa nimesimama.
Peana mic. Peana mic. Kanisani.
Sawa eh.
Lakini hapa sio kanisani kwa mkutano wako.
Sasa nikikaa, tutaongea mzuri kweli? Mzuri ni kuangalie na kila mtu anataka kuniona.
Unajua kuna sikiliza brother, tatizo moja kubwa ni kwamba hapa ni kwangu.
Eh.
Na subiri, unaweza kukaribisha mgeni kwako aje kwako ashinde anasimama huko anazunguka ndani ya nyumba yako, mgeni wako.
Si umenikaribisha?
Hiyo itakuwa ni heshima.
Hapa si kwa nyumba, hapa tuna
Lakini hapa ni kwangu saa hii mimi ndio kusema.
halafu
Karibu sana.
nikae. Haya, uliza swali yako. Hata nikikaa utauliza swali, uliza.
Mimi ni haya, peana mic, patia huyu. Kumbe yeye hana swali, anataka nimuulize swali. So kwa vile hana swali anataka nimuulize, wacha kwanza tudili na huyu ambaye ako na swali. Anataka nimuulize swali, utakuja kumuuliza.
John 14:9.
John 14:9. Anasikia raha sana. Adwa mwathani maua na tawa na adwa shaitani maua na duma rĩrĩ duma ĩkwĩna nake mendete mwathani tondu metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete tondu mauana o tawa tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka. Haya, 14:9 anaharibu maneno huyu na yeye. Hiyo 14:9 ni ya kuharibu maneno.
14:9 Yohana. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, siku hizi zote, wewe usinijue?
Ndio. Ndio.
Filipo aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyemuona
Basi wasemaje, utuonesha Baba?
tuoneshe baba ya kutosha.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, yu ndani yangu?
Na baba ndio.
Haya maneno nimewaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Mpe. Ndiye? Mpe. Mimi najua kuna swali nilikuuliza. Nilikuuliza andiko moja, Wakristo wanafuata Yesu. Sasa badala unipe andiko Wakristo wanafuata Yesu, unanipatia andiko kwamba Yesu na Baba wako umoja, kwa sababu Baba yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Baba. Hiyo sikuuliza mimi.
Aya, sasa kidogo kidogo.
Ne.
Na dini ya Ukristo imetokana Na Yesu amba Kristo ndio from the word Christian ndio tunapata Christianity.
Andiko gani? Can you prove? I need evidence. Not from the word Christ you get the word Christian. I need evidence, proof in the Bible.
What am I proving?
Una prove kwamba neno Kristo ndio inatokana na Wakristo. Unaweza tuonesha ndani ya Biblia?
Sasa kama Yesu anasema I am the way and the truth and the life.
Wapi? Hata katai.
No one comes to the Father except through me.
Aha. Hiyo nakubali.
Who are these? Ni kina nani?
Kila nani?
Ni kina nani?
Mpe huyo maiki. Msomaji, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Mwalimu
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni kina nani hawa ambao mpaka wamfuate Yesu ili wapate uzima wa milele? 15:24 Mathayo.
15
Mpira umebadilika.
15:24 Mathayo inasema hivi, 15:24, akajibu akasema,
Ndio. Aha. Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wapi? Mpe. Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Wapi?
Waisraeli.
Kumbe watakaomfuata Yesu, na Yesu ni njia kwa kina nani?
Waisraeli.
Suleimani, njoo msalimie huyu. Wacha usalimiwe na Ustadhi Dr. Suleiman. Huyu anatoa mpaka mapepo, wacha mapasta.
Yeah.
Huyu akianza kuamuru waanguke hapa, mtakimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Justus.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Justus.
Yeah.
Bado hujasilimu.
Hiyo ni ngumu.
Kwa nini?
Ni ngumu sana.
Kwa nini shida iko wapi?
Hakuna shida. Nitasilimu vipi? Nitasilimu kwa nini?
11:29 Mathayo.
Nitasilimu kwa nini?
11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo inasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Aha. Mpe. Yesu anasemaje? Tujitie nira yake, sawa? Tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwa sababu yeye ni mnyenyekevu na nini?
Mwenye
Na ni mnyenyekevu na mwenye upole, sawa?
mpole, upole na mwenye upole.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Juzi tulitangulia kusema neno Islam maana yake ni nini?
Uislamu tulisema ni kujitolea.
Ni unyenyekevu au kutii au kusubmit to the will of God.
Submissive. Submissive. Submissive.
Hii ndiyo maana ya nini?
Submissive ni kujitolea.
Ndiyo nakwambia, hii ndiyo maana ya nini?
Submissive.
Kwa hivyo Bwana Yesu anatamka, anasema kwamba jitieni nini?
Hey. Sheikh.
Ngoja kwanza. Yesu anasema mjitie kwa nani?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Aha. Naam. Mpe.
Yeye ni lakini kidogo
Ngoja kwanza. Tujitie kwa nani?
kwake
Tujifunze kwa nani? Kwa hivyo yale ambayo Yesu aliongea tufanye nini?
tiati.
Tuyatimize. Wewe unamjua Yesu kama nani?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Tena?
ni njia ya uzima.
Tena ni Mungu, si ndio?
Nani amesema?
Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu.
Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu.
Yeah. Si Mungu.
Mpe, rusha pande nyingine. Father same. Na wewe Yesu ni nani?
It's the Son of God. Yesu ni mwana wa Mungu.
Si Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo si Mungu.
Hiyo ni yako, labda uniambie.
Na yule pastor mdogo ako wapi?
Ndio huyo huko. Ndio ndio.
Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu hapa? Nataka nione. Wanaosema God the Father, God the Son. Mmoja kule.
Huyo mmoja, mwingine hapo, mwingine huko nyuma.
Mwingine pale. Njoo kidogo kijana. Ehe.
Acha uone. Unajua hata wakati tunatoa majini tukiona wanaleta shida tunagonganisha. Kaa hapo, mpe huyo. Kwako je, habari gani kijana?
Nzuri sana.
Jina lako unaitwa nani? Unaitwa John. Kwako Yesu ni nani?
Sasa kwanza mimi nataka kusalimia wewe.
Nimesalimika.
Umesalimika? Sikai.
Awacha sikae hapo kuna
Wakati mimi naongea nitakaa. Wewe unasimama sio? Kitu ya kwanza hapa tunaongea neno la Mwenyezi Mungu. Sawa.
Kabisa.
Mungu ni ngapi?
Ni moja peke yake.
Mungu ni moja. Ile kipengee iko kwa hapa kwa maandiko inaandikwa ni nani?
Kipengele gani sasa?
Ile hapo tunasoma hiyo tulisema sisi tunasema Bible. Na wewe?
Tunasema Qur'ani sasa.
Au si nyinyi ni Qur'ani? Sasa ile swali mimi nataka kuuliza, ninauliza sio wewe, ninauliza hapo ndani ya kitabu.
Unajua yule
Tusomee Mathayo 6:54.
Haya, mpe huyo 6:54, Yesu ni Mungu. Ndugu yetu Justus, Yesu ni mwana wa Mungu. Father said, Yesu ni mwana wa Mungu. Mjomba, Yesu ni Mungu. Soma hiyo andiko 6:54.
Sita, kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo 6:54. Mathayo 6:54. Umeanguka mtihani. Haijafika 54 baba, shika unitolee. Mathayo 6:54.
Mathayo.
Hiyo ni 6. 54 iko wapi?
Takbir. Shule.
Hiyo iko sawa kabisa Biblia ndugu. Iko tike, iko tike kabisa. Mwisho imefika 34 hata ndugu anasema.
Mwisho inafika ngapi?
34.
34. Unajua ndugu yetu Justus, huyu kwake Yesu ni Mungu.
Ya. Ya.
Kwako Yesu ni sasa tunataka consensus.
Mwana wa Mungu.
Ndio na sisi Waislamu tuone tunaingilia upande gani. Haya. Nataka muelewane dakika mbili, nawapatia dakika mbili muelewane na mkaribisha Yusuf kidogo anirudishie microphone baada ya tangazo hili. Elewaneni kwanza kidogo, tafuta vizuri kijana, patia Biblia. Jongongo.
Aya, shika utafute hiyo. Hebu angalia kabisa kama
Kwanza huyu na huyu kwanza wajue Yesu ni nani, maana hawajui.
huyu na huyu
Mmoja anasema Yesu ni nani? Ni Mungu. Mwingine anasema ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwanza waelewane, alafu waje kwetu, si ndio?
Ndio hiyo.
Hebu Waislamu wangapi wako hapa?